Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mary, ni mmoja wa wachungaji wa huduma ya SEIC. Niko Butimba katika jiji hili la Mwanza, namtumikia Mungu mahali pale. Moja ya mambo ambayo naweza kuyazungumzia kwa siku ya leo ni juu ya ibada, namna Mungu ambavyo ameweza kulihudumia kundi lake nikiwa pamoja na mimi. Tunabariki Mungu kwa sababu wakati wote tunapokutanika kwa ajili yake hakosi la kusema na mtu, na kwa sababu sisi tu mali yake na sisi tu watoto wake, kuna sababu kubwa ya Mungu kujifunua katika maisha yetu kwa kupitia watumishi wa Mungu. Haachi kusema na kila mmoja kwa sehemu yake ya uhitaji wake, kama neno lake linavyosema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa kila mmoja watu tunajiandaa special kabisa kukutana na Mungu, lakini namna anavyotuhudumia ni vile ambavyo yeye anavyopenda. Kiukweli namshukuru Mungu kwa ujumla wa ibada. Makao makuu mahali hapa tumewakuta na tulikuwa katika ibada pale SEIC Butimba, lakini tumeuona mkono wa Bwana katika ushindi mkubwa. Nao sababu ya kusema asante. Lakini tu namba mbili, tunamaliza mwaka sasa 2024, tunaingia mwaka 2025, na kuna matukio muhimu sana ambayo yatatakiwa kutukusanya kama washiriki wa imani ya Kristo. Tutakuwepo na sikukuu ya Krismasi kama ilivyo kawaida. Ni sikukuu ambayo inaitisha watu wote. Ni ombi langu tu na rai yangu kwa Wakristo wote duniani na Tanzania kwa ujumla na kwa kanisa letu hasa la SEIC, tufanye Krismasi kwa ajili ya kuwatia moyo watu. Kuna wahitaji wengi. Baba Askofu Daniel amezungumza neno kubwa sana kwamba Krismasi tule na watu, kwa sababu kuna watu unaweza ukala wewe lakini wao wana njaa, lakini ukatibu njaa ya siku moja na ikawa baraka. Kwa tushare na wenzetu wasiojiweza na wanaojiweza. Lengo ni kuonesha upendo na kuwaleta kwa Kristo. Mimi niwatakie tu kanisa kwa ujumla na Watanzania wote heri ya Krismasi na mwaka mpya. Kwa tukio la mwaka mpya pia litatukusanya, basi tunayo sababu ya kushare pamoja baraka za Mungu. Tuingie kwa ushindi na tumtumikie Mungu. Asanteni sana.